Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akishirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam wamezindua harambee maalum yenye lengo la kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi la Septemba 10 la mkoani Kagera, ambako kwa siku ya kwanza wamechangia zaidi ya shilingi milioni 45. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa harambee hiyo, Mjema ametoa wito kwa wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kariakoo kuendelea kujitolea ili kusaidia maisha ya waathirika wa tetemeko hilo. Taarifa ya Evelyn Francis inasoma hapa studio.
13,708,000. Hizo ni pesa cash taslim, pesa cash. Thamani ya vitu ambavyo vimeletwa ni 31,564,800. Jumla kuu ya harambee ambayo imefanywa na wafanyabiashara hapa Kariakoo kwa upendo wao na imani yao kwa ndugu zao ambao wamepata matatizo ya tetemeko, jumla kuu ni 45,672,800.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akitangaza kiasi cha fedha zilizopatikana katika harambee ya wafanyabiashara eneo la Kariakoo maalum kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi la Septemba 10 mkoani Kagera. Kwa mujibu wa Mjema, uchangaji huo utadumu kwa muda wa wiki moja hadi tarehe 24 Septemba, ambapo fedha zitakazopatikana atazikabidhi kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo wametoa wito kwa Watanzania kuwa na moyo wa kusaidiana hasa wakati wa matatizo.
Tunawapa pole sana, wawe na moyo wa uvumilivu, na tunawaombea Mungu awazidishie imani kubwa sana ili waweze kuishi kwa amani. Tunaombea, tunasema hivi, sisi watu wa Kariakoo na wafanyabiashara wa Kariakoo tuko pamoja nao.
Ninawaalika wafanyabiashara wote mkoa wa Dar es Salaam, lakini Tanzania kwa ujumla, mtu mmoja mmoja, taasisi mbalimbali kuendelea kushikamana, kusaidiana na serikali kusudi wenzetu waweze kurudi katika maisha ya kawaida.
Harambee hiyo imewahusisha wafanyabiashara na wakazi kutoka mitaa mbalimbali ya Kariakoo ikiwemo Raha Square, Agrey, Livingstone, Mchikichini na Sikukuu. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.